Mheshimiwa Lowassa, ambaye pia ni waziri mkuu wa zamani, amesema ripoti hiyo ya Umoja wa Ulaya ilitakiwa iende mbele zaidi na kuelezea kile kilichofanyika nchini kama kilikuwa ni huru na haki kwa mustakabali wa demokrasia, ambapo pia amekosoa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa taarifa ya EU. EU wanaandika ripoti, ukiisoma ile ripoti yao ya uchaguzi haina msimamo wote, ni wishy-washy. It does not state the problem. Ina assume everything diplomatically, mambo yamekwenda vizuri vizuri vizuri. Uchaguzi ule unasema mambo yamekwenda vizuri. Sasa wanapoteza mapesa ya watu wao kuja kufurahisha wakubwa wanazotawala nchi za dunia ya tatu. Nimesikitika sana taarifa hii ripoti. Lakini wako wengine waliosikitisha, wanaitwa Tume ya Uchaguzi. Mnawajua? Mnawajua? Na mheshimu sana Mzee Damian Lubuva, lakini kwa kweli that is a institution ambayo inapaswa kufukuzwa kesho.
Katika hotuba yake kwa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ambao ni wanachama CHADEMA, Mheshimiwa Lowassa amesema ana kila ushahidi kuwa uchaguzi mkuu ulichezewa, ingawa ameamua kukaa kimya kwa mustakabali wa nchi.
Tulishinda vizuri sana, lakini hata hizo walizotupa zinatosha kuwaambia kwamba tuliwapa kazi ya kutosha. Tulishinda vizuri sana, ndio maana wakawavamia vijana wetu wale, wakawanyang'anya makompyuta ili kupoteza ushahidi. Lakini tulishinda, dunia inajua, wao wanajua na sisi tunajua. Tulishinda.
Baadhi ya wanafunzi wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu wameelezea kuwa walikabiliana na wakati mgumu kipindi cha masomo yao, hasa baada ya kuweka wazi hisia zao za kuunga mkono vyama vya upinzani.
Lakini tumepambana kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba CHASO mkoa wa Dar es Salaam haitetereki, tunawavuna wanachama wengi na tunahakikisha tunakuwa na viongozi ndani ya CHASO wema ambao baadaye wanakwenda kuwa viongozi ndani ya chama.
Sisi tunaobaki tuendelee kupambana. Pale tunapoona kulikuwa na makosa mawili matatu, turekebishe, twende mbele.
Hakika ujumbe umefika. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.